Leo katika Milele Breakfast.
Uliwahi pata katiba mpya?
Wakati ule. Wakati ule.
Zinasomwa, zinasomwa, zinasomwa.
Zinasomwa. Zinasomwa.
So isije pia ukajidanganya sana. Mwakideu, hakuna kitu mbaya kabisa kama kukaa hapo unangoja ati oh, baada ya kuolewa ndio nitapatiana katiba, oh, tulia ndio nitaonja, oh jamani, ndio kisha inafika usiku wa fungati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua fungati?
Ile mshawana.
Honeymoon, honeymoon, honeymoon.
Honeymoon, honeymoon ni fungate ile.
Unajua unajua nimekupatia Kiswahili mwenye hata wewe nimekustoa.
Mnakwenda fungate. Hapo kweli hapo umenishtua.
Honeymoon Kiswahili mwafaka unamuita fungati.
Kweli. Ndio.
Fungati.
Ndio.
Fungati. Hapo ndio unakutana na mbumbumbu. Katiba isongi. Utamu, utamu kabisa wa katiba. Ni katiba ambao unatembea. Unajua, my friend, unajua kama wasichana wanavyosema, I need a man who is good in bed.
Unamaanisha nini katiba kutembea wewe? Ndio. Okay.
Practice ataipata wapi? Unajua, you can only be good. You can only be good in something kama una practice.
Unaweza kusoma. Unaweza kusoma ukajifunza. Zamani wale maanti walikuwa wanakufunza pia. Ni mambo unafunzwa, unaonyeshwa tu kwamba hivi nataka ifanywe namna hii. Mahali kama hapa unakaa namna hii, mahali kama hapa unasakata rumba namna unafunzwa na anti zako.
Usakate rumba. Hapo unasakata rumba. Hapa patiana lingala.
Kabisa.
Hapa sakusaku itaweza.
Ndio.
Hapa mbuzi katakwenda.
Kabisa.
Mende kafa mjini.
Kabisa.
Oh.
Chura baharini.
Lakini yote tisa.
Yes.
Practice makes perfect. Na ile mtu wako tu mkiwa nyinyi wote hamjui.
Ndio. Ndio.
Sasa mnasoma polepole, mnasoma polepole. Baada ya tamu unamwekea pete. Siku wa fungati, honeymoon. Ah, my God.
Mbona msianze baada huo usiku wa fungate, mbona msianze polepole? Huo usiku wa fungate mshaoana sasa, mwanze polepole, polepole, polepole.
Hiyo sasa, hiyo siku ni siku ya kupandisha mshuka kabisa. Inafaa siku ya mshuka inafika kileleni kabisa.
Pastor mmoja, na unajua mimi ni mtu wa kanisa, wewe unanijua vizuri, alikuja akatuambia pastor mmoja kwamba ikiwa huyu katiba yake haijasomwa kabisa na mwenzie pia hajawahi kusoma katiba kabisa, wote wawili hawajui lolote. Alright? Katika usiku wa fungate, wawili hawa ambao wote hawajui lolote, huyu hajaguswa, huyu hajaguswa. Ule usiku yule mwanamme akiekelea mkono mahali popote pale, unajua yule hajawahi kuwekelea mkono, kwa hivyo inakuwa tu nzuri, iko tu sawa, ina mahanjam yake, maanake hajawahi. Sasa hakuna comparison pale. Unajua hiyo comparison ni kitu kibaya, ndio maana unaambiwa kwamba tulia mpaka uolewe, na mwanamme tulia mpaka uoe, maanake chochote kitakachofanyika pale kitakuwa kizuri, maanake utakompea na nini?
Kwanza mimi
Utafurahia tu. Sasa wewe ikiwa tayari katiba yako imesomwa, huyu naye amesoma katiba Sasa mkikutana pale kwenye fungate, sema huyu mbona si kama Joyce huyu. Huyu hata fadhali Jack. Huyu mara hivi. Wewe niweke hivi bana. Hapa ni chura baharini bana. Mimi sitaki, nimechoka na mbuzi katakwenda. Because ushafanya chura baharini, mbuzi katakwenda, unajua mambo ya, unajua mende kafa mjini.
kama mimi nataka mwanaume kama mimi mwenye hajawahi ona, soma, gusa, unajua experience,
Tulia, tulia, tulia. Nini? Hajawahi nini?
onja, gusa, chochote ile. Mushroom soup, naongea juu ya mushroom soup.
Oh, ongelea watu.
Huwa naisoma tu kwa menu.
Oh.